Gilly Bonny Online TV.
Mazuri haya yanathibitishwa na kauli ya kaka yangu Freeman Mbowe, anasema mama anaupiga mwingi sana na mama anafanya kazi kubwa. Na Mheshimiwa Mbowe ameanza kumuelewa mama sasa hivi, hawaongei tuputupu, wanaanza hata kufanya miradi ya maji nimeonaona huko, na wakichangisha pesa wanazibakiza kwenye vijiji, hawaondoki nazo zote. Hii yote ni uthibitisho wa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais Dr.
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 30 kimeendelea tena leo tarehe 22 mwezi wa 5 2023 huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi na mimi ya kuchangia wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi. Na mimi kama walivyosema wenzangu, kwanza natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake mkubwa wa kuendelea kufanya kazi katika nchi yetu, na anasema hakuna kilichosimama. Juzi tulikuwa Ikulu tunazindua jengo, kuna watu walifikiri litasimama, halijasimama. Mradi wa maji wa bwawa la Nyerere, mradi mkubwa, haujasimama, unaendelea. Daraja la Busisi halijasimama, linaendelea. Sana sana vile vilivyosimama sasa hivi vinaendelea. Mfano ni barabara yetu ya Ifakara Kidatu ilikuwa imesimama huko nyuma na sasa inaendelea. Na maneno mazuri haya yanathibitishwa na kauli ya kaka yangu Freeman Mbowe, anasema mama anaupiga mwingi sana na mama anafanya kazi kubwa. Na Mheshimiwa Mbowe ameanza kumuelewa mama sasa hivi, hawaongei tuputupu, wanaanza hata kufanya miradi ya maji nimeonaona huko, na wakichangisha pesa wanazibakiza kwenye vijiji, hawaondoki nazo zote. Hii yote ni uthibitisho wa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga umoja wa nchi yetu, na tunamuunga mkono, tunampongeza sana. Mheshimiwa Waziri, wewe na watumishi wako wote katika wizara hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi mnayofanya. Wenzangu wametangulia kusema wizara hii ni kubwa na kazi ni kubwa kweli kweli na maneno ni mengi, lakini wote ambao Mheshimiwa Rais amewaamini, endeleeni kumsaidia, onyesheni uwezo wenu katika kufanya kazi kubwa, na wasaidizi wako wengine kama madiji bandari na kina Kadogosa huko ni vijana wadogo wameaminika sana katika nchi yetu. Tunawaambia sisi tunajua ipi ni ipi na ipi sio ipi. Kama maneno mengine ya kupuuza wayapuuza, waendelee kufanya kazi. Watu wanataka kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa reli, walale Dar es Salaam wajafanya kazi Dodoma, warudi Dar es Salaam kula bata, mji wa kibiashara, mama kashasema, na kazi iendelee. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, umekuja hapa leo unaomba 3.5 trillion katika bajeti yako, na na imani bunge litakupitishia bajeti yako. Tunakuomba sana na tunaiomba serikali, hasa waziri wa fedha, kuhakikisha fedha hizi zinakuja kwa wakati ili miradi hii itimie. Mfano, serikali kufikia mwaka Februari 23 katika sekta ya ujenzi imetoa fedha za kutosha karibu 85%. Lakini ukienda kwenye uchukuzi kule kweli fedha ni chache, ni asilimia 59 tu peke yake. Kwa hiyo tunaweza tukapitisha hapa bajeti, lakini utoaji wa fedha ukachelewa, automatically miradi yako itapungua sana sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya ujenzi, Wizara ya Ujenzi ni mambo ya mafedha tu. Sasa ni muhimu sana kama kuna maeneo Mheshimiwa Waziri mnaweza kufanya uwekezaji kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema na wabunge wenzangu wengine wamechangia, yatakayozalisha fedha za kutosha, msiyacheleweshe. Na mimi nimezungumza hapa, hii mara ya pili nazungumza. Rais wa nchi, kiongozi wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan anasema tukiwekeza katika bandari tunaweza kupata nusu ya bajeti ya nchi yetu. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kusema nusu ya bajeti ya nchi yetu. Sasa hapa tunazungumza wabunge wote tunadai fedha, tunadai fedha. Lakini hili jambo kwa nini mnalichelewesha? Kwa nini nasema mnalichelewesha uwekezaji katika bandari? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alienda Dubai mwaka 2021 katika Dubai Expo. Tukamwona waziri wa kilimo, tukamwona waziri wa viwanda. Mheshimiwa Waziri ulikuwepo pale, watu wa bandari walikuwepo pale. Mkaonyesha fursa siku nzima pale za nchi yetu. Mkapata wawekezaji, mkaanza kuzungumza katika mikataba ya nchi na nchi kushirikiana. Jambo moja wapo likuwepo bandari. Serikali ya Dubai na Dubai Port wameonyesha nia nzuri ya kutusaidia katika bandari yetu DP World. Agreement imeingiliwa pale. Mchakato hatuoni unaendelea. Tumekwama wapi? Wekeni jambo hili wazi, muungeni mkono Mheshimiwa Rais tupate fedha hizi.
Hii bandari imebinafsishwa huko nyuma, imeshabinafsishwa sana. Wanasema oh, usiogope, usiseme, ukisema watu wakubwa. Huko nyuma ilikuwepo tangu enzi ya Mkapa, mmeweka watu. Sasa leo Dubai inafanya vizuri duniani, watu wanakimbilia Dubai. Serikali ya Dubai, DP World wanataka kuja kuwekeza katika bandari yetu. Cha msingi mtuweke wazi, wanawekeza nini? Ajira zetu za Watanzania zitakuwa ngapi? Tunapata shilingi ngapi? Sasa hivi tulikuwa tunapata shilingi ngapi? Mapato 35% ya TRA karibu trilioni 7 wanachukua bandarini. Akija mwekezaji tunapata shilingi ngapi? Fafanulieni Watanzania, Watanzania watasupport uwekezaji huu, na bandari haiuzwi, haibinafsishwi, tunaingia mashirikiano ya uendeshaji. Hawa DP World wanaendesha nchi 7 Afrika bandari. Duniani wana bandari 70. Hapa tunafanya siasa, siasa, nusu ya bajeti ya fedha tunaikosa. Ukienda huyu anamvuta huyu, mfanyabiashara anataka kwenda bandarini anachafua wengine, vurugu. Muungeni mkono Mheshimiwa Rais, agreement hiyo watatu ufate, tuweze kunufaika kama wenzetu wa Senegal, tuweze kunufaika kama Algeria, tuweze kunufaika na wanawekeza kitu. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka kumalizia kwa kusema kwamba upande wangu wa jimbo, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Umekuja Kilombero mara mbili, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 mimi nilijua ajenda ya barabara ya Kidatu Ifakara ni ajenda kubwa. Na pale jimboni Kilombero hujakamilisha barabara hii miaka yako mitano unasepa. Kwa hiyo mimi nikakaa na wazee wakaniambia, tumezunguka kwenye kampeni tumesema barabara hii isipojengwa hatugombei tena. Ndio maana unaona tumelala kwenye matope, tumekaa kwenye kapeti bungeni. Kilomita 66.6. Mheshimiwa Waziri, leo karibu kilomita 50 mzee. Kwa hiyo kasoro kama 15 16 hivi ambazo mimi nakuombea Mungu ngoma hii imalizike hiyo iishe. Sasa Mheshimiwa Waziri, unanijengea barabara mpaka roundabout ya Ifakara pale Kibaoni. Ni kama kilomita 5 za mjini unaziacha. Zile kilomita 5 ile barabara ya lami ya zamani ni ndogo sana.
Taarifa. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Asenga, kuna taarifa.
Asante sana.
Kaa vizuri na Profesa Mbarawa, napokea taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, taarifa unaipokea?
Maana muda wangu ananilia. Mheshimiwa Waziri, sasa barabara
Mheshimiwa Asenga, taarifa unaipokea?
naipokea. Akae karibu vizuri na waziri hapa apate matunda mazuri. Profesa Mbarawa ni msikivu, Injinia Aisha Amuri msikivu, Injinia Mativila ni wasikivu, watamsaidia. Nasema waziri, unatujengea barabara mpaka roundabout ya Kibaoni. Barabara hii ikikamilika kesho kutwa, mabasi yatapita mjini kwenda Ulanga, kwenda Malinyi, kwenda Mlimba, Ifakara mjini hapatoshi. Tunaomba ile barabara kilomita 10 ya mchepuko ya Mbasa Katindiuka ijengwe kwa lami, watu walipwe fidia. Ndio matunda ya barabara ya Ifakara Kidatu yatatokea. Maana vinginevyo tunaenda kupeleka msongamano Ifakara mjini. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza barabara kubwa hizi zinazopita kwenye vijiji, wekeni taa za barabarani. Kidatu, Sanje, Mkula, Mang'ula A, Mang'ula B, Mwaya, Kiberege, kisawasawa hii, wekeni taa kwenye vijiji barabarani. Watu wanauza maembe, wanauza ndizi jioni kwenye vituo vya daladala. Waziri Mkuu kaelekeza, nataka kujua kama mnatuletea taa za barabarani ama mtuletee. Nimekuona naibu waziri wa uchukuzi. Ifakara ina kituo kikubwa sana cha Tazara. Ifakara tuna uwanja wa ndege sasa hivi kutokana na mradi wa kupambana na malaria wa Ifakara Health ambao Mheshimiwa Rais alienda Marekani. Wanafugwa mbu Ifakara pale, ndege zinatua miruko mpaka 50 kwa mwezi. Kila siku karibu inatua ndege ndogo. Uwanja wetu haufai. Waziri wa uchukuzi, tunakuomba kwa sababu barabara hii ya Ifakara Kidatu sasa hivi itaishia kilomita 1 kwenda airport kwenda Tazara. Tuunganishe hizo kilomita 1 ama 2, tuunganishe na hii barabara kubwa na airport, barabara kubwa na Tazara. Ni jambo ambalo unaweza kusaidia kata yetu ya Kibaoni ikachangamka kwa sababu ni makao makuu ya serikali. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa taa za Ifakara mjini za tano barabara hili. Lakini ni taa kilomita 2 tumefunga katika kilomita 5 nilizokuomba. Tuletee hizo taa zilizobaki, mji wetu uendelee kuchangamka, na sisi ni wauza mzuri, mchele mzuri, mchele unaonukia. Wanakuja Watanzania wengi sana kununua mchele kule, Wazanzibari wako wengi pale Ifakara. Taa zile zinasaidia mji wetu unapendeza sana. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, juzi tumekutana na mafuriko. Nimeenda na meneja wako wa TANROADS mkoa, Engineer Razaki, mtu mzuri. Baada ya mafuriko tu amekuja, ametazama makaravati yale na changamoto zake. Ameona, amesema yuko tayari kutusaidia endapo waziri utamsaidia. Msaidie engineer, atusaidie jambo hilo la makaravati, atusaidie ahadi ya Mang'ula Kona. Mheshimiwa Waziri, umefika Mang'ula Kona, umeona pressure ya watu, ahadi ya chama Mang'ula Kona. Nimeambiwa karibu milioni 300 zinatakiwa kukata ule mlima wa hifadhi ambao rais ametupatia kwa nia njema ya kuondoa kero ya wananchi. Mheshimiwa Waziri, tusaidie hilo.
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege. Mheshimiwa